Ndugu yangu hapa akiongelelea mambo ya presidential candidate wa opposition leader.
Pretenders.
Kuna kitu moja naona tunapiga siasa tufurahie, lakini hatuelewi siasa ndani yake. Kuna kitu inaitwa delegate.
Ako side na hawa
Wakati Rigathi anasema nasimama, Kalonzo anasema nasimama, Mudavadi ama sorry not Mudavadi, Natembeya anasema nasimama, yule mwingine Eugene Wamalwa anasema nasimama.
Israel. Nakaa tu katikati yao.
Si kumaanisha all those people are mad ama wanasema. One of the things, we have one enemy that we are targeting, anaitwa William Samoei Ruto. The moment Ruto atajua napigana na huyu na saini mapema, Ruto ni mjanja, ataanza kuchukua notes. The moment atajua position wana front nani, nani wanaweka akuwe kiongozi, ataanza kuandika notes sahi sahi. Na before tufike 2027, 2026 huko mwezi wa 8 atakuwa amemaliza mmoja. So the best thing opposition wanafanya, ndio nakwambia ndugu yangu, analyze politics.
Swali,
Swali kwako.
Acha nimalize niongee niulize
swali, swali tu kidogo kidogo tu.
Swali because
Mr. Speaker anasema,
Usikubali swali.
swali.
Mr. Speaker, ngoja tu swali.
Mutachanganywa baadaye.
Swali kumaliza.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, lazima tuulize swali. Manake amesema hao watu wameficha kadi. Watakaa chini waongee. Si hivyo ndio wanasema? Na tumesikia huko ng'ambo Gachagua akisema namna gani?
Yeye ndo sitting hakuna.
Mambo ya kukaa chini na mtu yoyote, na yeye ni Mau Mau. Kama Raila Amolo Odinga angekaa na wazungu chini, saa hii wangekuwa wanaongea nini na wazungu? Yeye akai na mtu chini. Na wewe unatuambia saa hii kuna mazungumzo kati yao candidate.
Haya.
Ndio maana nakwambia ngoja nimalize.
Kweli iko wapi?
Swali ya pili si ajibu yote.
Acha nimalize. Swali unamaliza. Sasa ndio nilikuwa naelezea ya kwamba Rigathi anatumika kama chef in that opposition.
Isipokuwa siko sumbua. Swali inaulizwa.
Lazima aongee matope yote kwa sababu serikali, unajua sasa hii serikali inamulika Rigathi. Nothing else is doing. Rigathi akianza kuongea kitu hivi serikali yote iko hivi. Na that's why nasema serikali, yule mtu alikuwa mjanja kwa serikali na walifukuza ni Rigathi Gachagua. Sasa hii kitu wanaangalia badala watu waendelee kufanya kazi. That's why Nelson Havi aliambia Ruto jana ya kwamba you need to disappear from public to give others way. Watu waone maendeleo, lakini anabishana na serikali. Kama walifukuza Rigathi na hakuwa mtu ako na maono kwa serikali, kwa nini kila siku anamkimbiza? Number 2, umeongelelea mambo ya Matiang'i ameua vijana wetu. Matiang'i juzi tu last month amesema wale wanasema alifanya hiyo kitendo, muende kwa court, waite public if watu wajue ni nani alifanya. Mlifanya hivyo?
Kwa process.
Hamukufanya, si unasikia? So tuache kusema mambo ya ati ule alifanya na una evidence. Saa hii tuko na evidence. Ukienda saa hii kwa online, wale vijana wameuliwa in the last 3 months, 3 years. Ni one something. Hiyo si kitu tunasema ati mambo ilifanyika Jacaranda, ni kitu tunaona kwa saa hii. Na mimi niko na huzuni sana kwa vijana wale tunajiita Gen Z. Sometimes tunaongea kwa sababu tunataka tuonekane tumeongea, but hatujaongea ile ukweli tuko nayo. Sasa hii nimeona Ruto amepost, hata nimeona niko kwa barabara ati out of 12,000, 7,000 youth wamekuwa employed ati kufanya kazi. That's the first cohort. Nikuulize wewe, uliniambia ulikuwa college, uende ukafagie mto hiyo river, Nairobi River pale, utakubali na mabarua zako?
Swali.
Hiyo ndio ile kazi tunakataa kama mayouth.
Ngoja, ngoja Mr. Speaker, where is Mr. Speaker? Nataka kumjibu.
Wacha nimalizie, nilikuwa natoanisha your candidates.
No, we want to
Nikimalizia,
Swali Mr.
Wache tu amalizie.
Speaker.
wacha nikimalizia.
Maliza maliza.
If you compare the public figure ya Kalonzo Musyoka na William Samoei Ruto, if you compare it with our sober minds, Kalonzo is far more.
Mumewekea kamera mwanga nini? Giza. Pesa hiyo kae kutoka hapa.
Wachana na wao, wachana na wao.
Acha na wao.
Kalonzo ndiye only the preferred candidate, and that's why Kalonzo si mjinga. Pia wa opposition leaders sio wajinga, they know whom they will front. Kwa hivyo tuache mambo ya kuongea ati unasema Wamalwa hakufanya nini.
Swali. Any project ya Kalonzo Musyoka sahi?
Kalonzo will be the next flag bearer. Na hiyo kiti inaenda asubuhi asubuhi.
Project. Hii si urembo.
Ndio mzonye. Nataka kuongea.
Msonyi ongea. Hii si mashindano ya urembo.
Bwana Spika, leo sikutaka kuongea lakini inabidi niongee.
Chukua huyu.
Mambo ya Gachagua. Gachagua matamshi yake na mwendo wake, Gachagua anaenda kusimama urais. Hapo danganyani. Gachagua vile aliongea hata jana vile anaongea anazidi kuongea akiwa kule Amerika. Gachagua anasema yeye ndio worthy kwa opposition wote kurun urais. Matiang'i na Kalonzo wanachezwa na Gachagua. Hakuna vile ndugu yangu unanieleza ya kwamba ati wanaficha kadi. Hakuna kadi wanaficha. Gachagua si mtu ya kuficha kitu. Gachagua ni mtu ya kuongea, hajui kuficha siri. Na ndio maana anamalizwa.
Kama hujui kuficha siri kwa siasa, unamalizwa. Hakuna vile unaniambia ati Gachagua ati wanajipanga watoka mtu mmoja ati akompete na Ruto. Ruto ni mtu wa mahesabu. Na ukikaa na mtu wa mahesabu chini, kwenda kushinda yeye kwa siasa ni ngumu sana. Si ati tunasema ati Kalonzo hawezi kuwa rais. Kalonzo ni kiongozi wa nchi. Ako na heshima yake. Lakini hajui kucheza kadi za kuwa urais. Kadi za urais ndiye hajui kucheza. Kama hujui kucheza kadi ya urais, Kalonzo angesoma kutoka kwa Raila. Ndio Raila anafanyanga. Kwanza unaweka nyumba yako in order. Angechukua Wakamba, aweke Wakamba in order. Ambie Wakamba tukae chini, tuende kama sauti moja. Naye Wakamba msupport kama sauti moja. Yeye anakuja anataka apatiwe. Kitu ya kupatiwa hakuna.
Swali, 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 swali. 30 seconds.
Mr. Speaker, ningependa
That is the valid question.
30 seconds.
tu niulize huyu jamaa.
Si jamaa.
Mimi Msonya.
Huyu Msonye Speaker, Mr. Speaker, nataka ufafanue vizuri. Ni wapi Ukambani Kalonzo hajaweka kura zake pamoja?
Kuna UDA huko.
Wacha nikuulize. Hiyo Ukambani. Ukiangalia Ukambani iko na madoadoa
Iko
mingi sana. Iko na madoadoa. Hata Kalonzo mwenyewe kama alipigwa mawe, alikuwa Ukambani huko alipigwa mawe.
mali hapo.
Emali, hapo ni kwao alipigwa mawe.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo, ilikuwa ilionekana.
Ni wapi evidence
Ilionekana.
Si utafute kwa simu
Ilionekana, evidence ipo.
Where?
Iko.
kwa Mutuse hapo.
Kwa Mutuse alipigwa
iko wapi?
Wakikuwa na Gachagua.
mawe. Uko na Gachagua.
Yes.
Hiyo ni propaganda.
Ndio nakwambia Kalonzo, mkitaka Kalonzo akuwe rais, kwanza kujeni kwa umoja na msimame na msupport kwa umoja. Mambo ya kungoja Gachagua ndio akuja wasapotie Kalonzo, tokeni huko.
That one is there.
Swali. 30 minutes, 30 seconds.
Ah.
Hata si seconds. Amesema Kalonzo kwake kuna madoadoa. Sawa sawa.
Nadipe.
Kuna kina Mutuse sijui pale.
Kuna Kawaya.
Nataka nimuulize swali moja tu ya statistics.
Kuna Mbai.
Nyanza wali produce how many votes to Raila last elections? I have the data, nitakuonyesha.
Ita basi.
Wali produce.
Siwezi kupatia estimate kamili ambao waliproduce. Siwezi kupatia, like waliproduce. Lakini huwezi compare vile wana front nyuma Raila na vile Ukambani mna front Kalonzo. Hiyo ni uongo. Nitakwambia ukweli. Nataka nieleze mambo ya hii mnasema hapa mambo ya dialogue ya mazungumzo hii.
Ninyi mnaharibu.
Conflict.
Conclave, conclave,
Conflict ama si conflict ama conflict.
Ama sijui ni conman.
conclave.
Whatever you call it. Wacha niwaambie.
Whatever you said.
Kizungu ilishinda wazungu.
Wakati Raila aliongea juzi kwa NTV, alisema yeye kujiunga na Ruto ilikuwa kwa sababu ya kutokuharibu nchi. Saa hizi Gen Z hapa wananiambia ati niko na makaratasi yangu nimepata kazi ya kufagia pale mtaro, sasa fagia sababu nimesoma. Hiyo ndio uvivu, tunaambia Gen Z fanyeni kazi.
Wacha uvivu.
Mwache uvivu. Wewe kazi hakuna Kenya hii. Umepata kazi iko pale ya kufagia mtaro sababu una makaratasi huwezi fagia. Hiyo achana nayo. Enda fanya kazi. Mwache ujinga hivi kusema ati mtaki kufanya kazi, mtaki kwa barabara hapa. Enda fanya kazi. Hata kama umesoma namna gani, go and work.
Kuna mahali unaanzia.
Yes.
Kuna mahali unaanzia ndio ufike pale.
Mambo ya kusema hapa ati umesoma na utafuta ati kazi ya ofisi. Kazi ya ofisi iko wapi? Sunde yako. Serikali haijakuja kutenzea mtu kazi. Serikali inatafuta watu wa kutengeneza kazi. Na ndio maana private sectors wanataka zikuwe mingi ndio watu wafanye nini? Wapate kazi. Huwezi ambia serikali kupatia kazi na serikali yenyewe ina create job. Eh? Umenipata? Sawa Mr. Speaker. Asante.
Watu wache kudanganya watu.